Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu cha Mwanga wa Jamii ambacho kama ada kinakujia kutoka kila Jumapili hadi Alhamisi, na kama ilivyo ada tunazungumzia kuhusu masuala yanayotuathiri sisi wa Afrika, mambo mbalimbali, mambo ya afya, mambo ya elimu, mambo ya ki-economic, yani mambo tofauti tofauti. Na leo tungependa kuzungumzia mambo kuhusu vijana, mambo ambayo yanatuathiri, manake asilimia kubwa ya wakazi wa Afrika ni vijana. Na katika studio tunaye mgeni ambaye ataweza kutufafanulia mambo mengi kuhusu mipango ya vijana ama ira ya vijana ama ni taasisi zipi za vijana ambazo ziko katika bara letu la Afrika. Karibu sana mgeni wetu wa leo.
Shukran sana.
Pengine tuanze na kwa kujitambulisha kwako, watazamaji wakujue.
Naam, kwa majina anaitwa Frankson Charo, ila tu kwamba kawaida watu wengi hujitambulisha na jina la kwanza ambao ni jina la mzazi.
Naam.
Kwa hivyo watu wengi wanajua kwa Charo ndo maarufu.
Charo.
Na mimi ni mzaliwa wa Kilifi na basi kwa ufupi tu ndo hivyo
Okay. Kilifi kutoka nchini Kenya.
nchini Kenya. Naam.
Okay, karibu sana mgeni wetu Bwana Charo, kwa maarufu nitakuita hivyo hivyo Bwana Charo.
Asante sana. Naam. Naam.
Na mpenzi mtazamaji, nambari zipo katika screen, Twitter, Facebook, Instagram, WhatsApp, vovote vile utakavyotaka kuwasiliana nasi, ukiwa na maoni, mawazo, chochote kile usisite kuweza kuwasiliana nasi. Basi moja kwa moja tuanze katika mada yetu ya leo. Kwanza kama nilivyoanza, bara letu la Afrika wakazi wengi ni vijana.
Naam.
Yaani kama asilimia nusu ya wakazi ni vijana basi.
Naam.
Na kwamba vitu ambavyo vinafaa viendelee, yani sisi kama vijana, sisi ndio tunafaa tupeleke Afrika mbele.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa pengine tukianza kwa kufafanua hili jambo la kwamba kuna mipango ya vijana, kwanza ni nini?
Naam. Okay. Mipango ya vijana ama taasisi za vijana ni kuja pamoja tu kwa vijana, ya kwamba wanakuja pamoja kwa malengo maalum ili kuweza kutatua tatizo fulani kwenye jamii.
Naam.
Umeona? Yaani matatizo yapo mengi tu katika jamii. Kwa hivyo vijana kama ulivyozungumzia kwamba hao ndio ni mwelekeo mkubwa katika jamii.
Kweli.
Basi kunapotokea tatizo fulani, vijana huungana pamoja ili kuweza kutatua tatizo lile kwa uwezo wao kama vijana.
Kama vijana na uwezo wao, na kama yani kinguvu, swala ambalo yani uwezo wao, pengine tukiangalia hapo katika uwezo, tutaangalia sana inategemea nini katika kupeleka ama kuendeleza masuala ya vijana.
Naam. Naam. Yapo mambo mengi ambayo vijana wako na uwezo mkubwa, hasa kinguvu. Vijana wako na nguvu. Vijana fikra zao ni mbichi, yani ni fikra ambazo wakati mwingine hazijawahi anzishwa na wazee waliopo, ama katika mambo ya elimu na teknolojia mpya iliyokuja.
Naam.
Ni ngumu sana kumtarajia mzee, mtu asiyekomaa aanze naam mambo mapya katika teknolojia na nini.
Aweze kuvumbua mambo mapya. Naam.
Kwa hivyo hizi ndio sehemu nyingi ambazo vijana huingilia. Katika biashara pia, yani zipo taasisi nyingi za vijana ama mipango mingi ya vijana wanaingilia katika biashara, wanakuja pamoja ili kusaidiana katika kuipeleka yani mambo ya biashara mbele na uchumi vile vile.
Okay, kwa hivyo hapo tunaangalia ni yani vijana wakiungana wanasonga mbele.
Naam.
Lakini kama nilivyoanza kwa kusema kwamba ama kama tulivyosema kwamba asilimia kubwa ya wakazi katika bara letu la Afrika ni vijana.
Naam. Naam.
Yani kwa ufupi, sasa kuna kijana atakayetoka kaskazini, atakayetoka kusini, mashariki, magharibi na wakati. Na vijana hawa wote wanafaa waweze kuendeleza swala la kupeleka Afrika mbele. Yani kwa ufupi, wana asili tofauti, wana mawazo tofauti kama ulivyosema, mawazo yani mabichi ambayo bado hayajaweza kutatuliwa ama kuangaliwa vizuri. Sasa pengine tunakabiliana vipi na hizi tofauti tofauti tofauti?
Naam.
Maanake tuambiane ukweli, sisi ni vijana. Mimi nataka kusikizwa, nataka kusikizwa, nataka kusikizwa.
Kweli.
So tunaanza wapi?
Kweli kabisa asili za vijana hutofautiana.
Naam.
Wana vijana asili zao huchangiwa na mambo tofauti tofauti. Moja katika jambo la utofauti katika hizi asili ni mazingira.
Kweli.
Yani huwezi wafananisha vijana waliozaliwa ama waliolelewa katika miji na vijana waliolelewa katika mashambani ama vijijini.
Vijiji.
Ona hawa hutofautiana yani wanavyofikiria. Vijana waliolelewa katika miji wana fikra tofauti na vijana wa vijijini.
Wa vijijini.
Pia harakati zao zinatofautiana.
Uniangalia katika vijiji mara nyingi huwezi pata makundi ya vijana ama mipango ya vijana katika masala ya usafi, kwa sababu vijijini usafi wao hawahitaji sana, hawajaathirika sana katika masala ya usafi kuliko mijini. Kwa hivyo mijini utapata kuna mipango ya vijana ili kuweza kufanya nini?
Kweli.
Kutatua tatizo la uchafu kwenye ule mji.
Ambao unakumba katika mji.
Naam, ambapo swala kama hili haliwezi patikana kijijini. Unaona? Na vile vile vijijini utapata mipango ya vijana itakuja katika masala ya ukulima, ambapo swala kama hili haliwezi patikana mjini kwa sababu ya sehemu ilivyo. Na ukiangalia pia malezi ni tofauti katika vijana. Kuna wale vijana waliolelewa na familia zenye kuwafuatilia, yani huu kijana anakwenda wapi na nani, marafiki zake ni kina nani. Hii pia huwatofautisha asili yao vijana, yani ile background yao inakuwa tofauti sana. Yule ambaye ashazoea kuangaliwa yuaenda wapi na nani, yani marafiki zake ni kina nani, wakati anarudi nyumbani na nini, utapata kuna yani tofauti kubwa sana ya kumjenga katika kifikra. Elimu vile vile huchangia katika asili za vijana.
Kweli.
Yani vijana waliopata misingi bora ya elimu ni vijana wanaojifahamu, wanajiheshimu, wanajielewa. Yani wapo na mipangilio ya maisha yao ya uchao, wako na malengo fulani na wanajikaza katika kuyatekeleza, ama kuyatimiza.
Naam, naam. Kweli. Na ni ile kama ile elimu inafungua mtu zaidi akili kuliko yule ambaye atakuwa hana elimu.
Naam, naam. Kweli.
Okay.
Na vile vile dini pia ipo na mchango mkubwa katika asili za vijana.
Hususan katika wakati wetu huu wa sasa.
Naam. Ehe. Kwa hivyo vijana, tuseme vijana Waislamu kwa mfano, utapata wanavyoishi ni tofauti sana na wanavyovaa pia ni tofauti sana, wanavyozungumza, wanavyoamiliana na watu wengine ni tofauti sana na vijana wasiokuwa Waislamu.
Kweli sana.
Umeona? Kwa hivyo hizi ni baadhi ya zile sehemu ambazo zinachangiwa sana katika utofauti wa asili za vijana.
Na siku hizi nimepata kuona kwamba hili swala la dini, na sijui kama ni jambo zuri kwa kivyako wewe ukiliangalia kwamba kuna kuwa na okay, ni asili sawa, ni asili tofauti tunakubaliana nalo, lakini ukiliangalia je, kwamba wale vijana Waislamu wa sawa wataform kikundi chao na malengo yao ya kidini, wale kwa mfano wawe Wakristo pia nao waform malengo yao ya kidini.
Naam. Naam.
Je, itakuwa ni sawa kwamba hakuna mchanganyiko wa makundi haya mawili, basi iwe kivyao kidini na kivyao kidini?
Ukweli ni kwamba tutazungumzia hilo swala tukiingia katika malengo ya mipango ya vijana ama hizi taasisi za vijana.
Okay.
Malengo ndio hutofautisha kama mpango huu wa kijana wataingiliana Waislamu na wasiokuwa Waislamu ama dini tofauti tofauti, ni katika malengo gani yapo katika mpango huu wa vijana ama taasisi hii ya vijana, tunalenga kufanya nini?
Wanaweza.
Kama lile lengo ambalo tunataka kutatua ama tatizo tunalotaka kutatua linatuhitajia sote, jamii zote za Waislamu, zisizokuwa za Waislamu ama dini tofauti tofauti kuja pamoja ili kuweza kulitatua lile tatizo, basi tutakuja pamoja. Lakini tuzungumzie swala la labda swala la ndoa. Umeona eh? Huwezi sema kwamba tutakuwa na taasisi moja ya vijana ambayo inafanya nini, inashughulikia ndoa za vijana Waislamu na ndoa zisizokuwa za vijana Waislamu. Kwa sababu gani? Kuna utofauti katika swala la ndoa baina ya nini, ya dini ya Islamu na dini hizi zingine.
Naam, kweli.
Kwa hivyo hapo hatuwezi pata nini taasisi moja ama mpango mmoja wa vijana wakiweza kushughulikia swala hili la ndoa.
Naam. Okay.
Naam.
Sasa tumeweza kuona asili tofauti tofauti na vile ambavyo watu wako tofauti tofauti.
Naam.
Sasa pengine tunakubaliana kukabiliana vipi, samahani, tunakabiliana vipi na masuala kama haya ya vijana na tofauti zao?
Sehemu kubwa kabisa ambapo inaweza kukabiliana na swala kama hili la tofauti za asili ni elimu.
Okay.
Umeona eh? Ya kwamba nini vijana waweze kuelimika katika tofauti zilizopo kwenye nini, kwenye makundi tofauti tofauti ya vijana. Yaani ufahamu kwamba vijana waliolelewa mjini wanafikiria vipi ama wanaishi vipi. Umeona asili ya vijana wa vijijini iko vipi, ndipo kusiwe na mgongano katika swala kama hili. Wale waliopata elimu ya juu vipi wataamiliana na vijana ambao hawajapata elimu ya juu. Vijana ambao wako katika dini tofauti tofauti, sisi Waislamu tunaweza amiliana vipi na vijana wengine ambao si Waislamu? Na swala hili litaletwa nini pamoja kwa njia tu ya elimu peke yake.
Okay. Yaani kwa ufupi watu waelewe kwamba ndio Yani lazima ziwepo, na ni tuheshimiane kwamba kuna tofauti kati yetu na kati yenu, sivyo?
Tofauti zipo. Naam, ni kweli. Naam, naam. Mhm.
Okay, sasa kama tulivyosema kwamba asili ni nyingi na asili ni tofauti, lakini bado tunaweza kuwa na malengo moja pamoja.
Ni nyingi.
Lakini na haya mambo yote bado vijana kuna mambo mengi ambayo hatujaweza kuyafanikisha. Bado vijana kuna mambo mengi ambayo hatujaweza kupata.
Mm.
Wako wengi ambao bado wanazorota nyuma, na ningependa kujua pengine mambo gani ambayo yanafanya vijana wabaki nyuma, mambo gani ambayo yanafanya vijana wasonge mbele.
Zipo changamoto nyingi sana katika vijana, vikwazo tofauti tofauti, lakini nikiangalia kweli vikwazo hivi, kuna vile vikwazo ambavyo vipo na vipo nje ya uwezo wetu kama vijana kuweza kutatua, ila tatizo kubwa hasa linalokumba vijana ni kutotambua malengo yao hasa na majukumu yao kama vijana na umuhimu wao kama vijana.
Naam. Naam.
Unaona? Sasa hii inakuwa ni changamoto kubwa kwa sababu wewe usipojua ama usipotambua malengo ya kwako, usipotambua majukumu ya kwako na umuhimu wako, yani huwezi jua sehemu gani utakayokaa ili ufanye nini uwe wa manufaa katika ile jamii. Lakini zipo changamoto za hela kwamba vijana hawana hela ya kufanya kujiendeleza kibiashara, unaona?
Hilo jambo kubwa sana, jambo kubwa sana linaathiri.
Lakini swala hili, changamoto kama hii haipo katika nini mizani ya kwamba wewe unaweza fanya maajabu ama miujiza upate ile hela kwa wakati mmoja.
Naam, usipoifanyia kazi si jambo ambalo utalala uamke uwe uko nalo tayari.
Unaona? Na pia naam. Ehe. Lakini wewe kama kijana ukijua malengo ya kwako ni nini, majukumu ya kwako ni gani na umuhimu wako, basi haya mambo mengine yote yatafunguka. Yani ndio changamoto kubwa.
Okay. Sasa hapo turudi nyuma kidogo.
Naam.
Ili mimi nijue kwamba nina majukumu, nina malengo.
Naam.
Nijue kwanza haya majukumu na malengo ni gani?
Ukweli hapo ndo malezi yanaingililia.
Okay.
Yani kama ushapata malezi bora, bila shaka katika yani malezi utajulishwa kwamba swala fulani wewe kama kijana unahitajika ukifika umri fulani unahitajika kuwa hivi, unahitajika kukaa hivi, unahitajika yani kufanya jambo fulani na fulani. Unaona?
Yani ujipeleke na mwendo fulani.
Ehe. Na mwendo fulani. Unaona? Kwa hivyo mambo haya yote katika kujua majukumu yanakuja katika malezi na pia mazingira, yani tulivyozungumzia zile asili tofauti tofauti zinachangia pia katika kutatua changamoto ambazo vijana wanajipata. Ukiangalia tuseme mji kama mji wa Nairobi. Okay, vijana wengi ambao wapo mjini Nairobi ni vijana ambao akili zao zimefunguka sana.
Kweli.
Umeona? Ni vijana wameelimika. Hawana ile masala ya tamaduni za kitambo ambazo zinazorotesha nini maendeleo. Kwa hivyo hao ni vijana ambao kuja pamoja kwao ni rahisi sana na kuweza kutekeleza majukumu yao ni wepesi sana, kwa sababu vijana washaelimika, washatambua.
Washaona maisha vile ambavyo yanafaa yasonge na mwendo gani.
Naam. Haya, jambo lingine pia ni kuwa karibu na watu ambao tayari washafanikiwa katika maisha. Yaani hawa wanakufanya nini, wanakupatia mwelekeo. Umeona? Kwa hivyo wewe ushakaa na mtu ambaye bwana ni mfanyi biashara mkubwa anajulikana, ama ni mwanasiasa mkubwa, unaangalia maisha yake anakwenda vipi, na pia anakufanya nini, anakuelekeza hapa na pale.
Lakini si kila mtu ambaye ataweza kuwa na fursa kama hiyo ya kuwa.
Ndio tatizo.
Sasa itakuwaje? Mfano mimi siwajui wanabiashara na siwajui wanaitwa nani, wanasiasa wakubwa, siwajui.
Wanabiashara wakubwa, wanasiasa wakubwa,
Sasa sina mtu wa kuishi naye karibu, nifanyeje sasa?
ndio mazingira. Sasa pale mazingira tuliposema ni pia ni moja kuchangia katika asili za vijana ama utofauti wa asili za vijana ni mazingira. Zipo sehemu ama mazingira fulani hayana watu wasomi.
Kweli kweli sana tena,
Umeona? Mimi sehemu niliyozaliwa, yani kijiji kizima kiko na kufikia mwaka 2010 watu ambao washakwenda chuo wako na degrees hawafiki watu 10.
kijiji kizima
Kijiji kizima, na kijiji kina takriban watu zaidi ya watu 20,000, lakini waliokwenda chuo wako na degree za kutoka vyuo hawafiki watu 10. Sasa niambie wewe kama ni kijana nini kijiji kile utakuwa vipi na ukurubiano wa watu ambao wameelimika?
hapo tayari uliyekaribiana naye ni mtu ambaye
Ni mtu hajaelimika.
naam.
Kwa hivyo wewe kupata nini motisha wa kuweza kujiendeleza kielimu huna.
Kweli.
Unaona? Kwa hiyo ni changamoto.
Sasa hiyo ni changamoto kubwa sana na ni jambo la ukweli, hususan hata katika kupatia motisha vijana wengi wa sekondari, wa primary, kuna ile jambo ambalo mimi nilikuwa nikisikia, yani kama mwanafunzi nilikuwa nikiambiwa ni uwe na mtu ambaye unamwangalia, ni uwe na mtu ambaye utataka kumfuatilia.
Ni changamoto. Naam. Naam. Ni kweli.
Lakini katika maisha yetu ya sasa, hususan katika Afrika na katika kule tunakotoka, je, ni kina nani tunaoangalia, ni kina nani tunaofuatilia? Maanake sio wengi, sio wengi kabisa, na ni changamoto ambayo I hope kuna suluhisho juu yake.
Ukweli ni kwamba tutaangalia suluhisho katika changamoto kama hizi baadaye kidogo.
Okay, sawa sawa.
Lakini kwa sasa hivi ni kwamba vijana tu wajaribu sana kuangalia ni umuhimu wao katika jamii ni gani.
Okay, kwa hivyo kijana unafaa ujitambue, kijana unafaa ujielewe. Mpenzi mtazamaji, usiende mbali, tupate mapumziko mafupi. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Mwanga wa Jamii. Na leo tulikuwa tunazungumzia ama bado tunazungumzia masuala ya kuhusu mipango ya vijana, initiatives za vijana, na yani tulikuwa tumeanza katika awamu ya kwanza kuweza kufafanua je ni nini, na tukaweza kuongea kuhusu yani jinsi ya kukabiliana na tofauti ambazo zipo kwa vijana wengi tofauti tofauti. Na kwa sasa tungependa kuendelea. Karibu tena mgeni wetu katika studio Bwana Charo.
Asante sana.
Naam, na katika masuala ya mipango ama taasisi za vijana ambazo zilizopo katika nchi ama katika bara letu lote la Afrika, je, ni mambo gani ambayo wanataka kulenga?
Naam.
Yaani wanataka kulenga ili ifikie nini? Ni malengo gani ambayo wameweka kwa vijana na vijana wenyewe wameweka malengo gani?
Naam. Tukiangalia malengo ya mipango ya vijana ama taasisi za vijana, kila mpango wa vijana unakuwa na malengo tofauti tofauti.
Kweli?
Unaona?
Mhm.
Kwa hivyo hatuwezi yazungumzia malengo yote ya taasisi za vijana, ila tunaweza angalia tu sehemu moja ambayo ni muhimu zaidi ya kuizungumzia, na ni kwamba taasisi zote za vijana ama mipango yote ya vijana hulenga tu sehemu moja ambapo ni kuiboresha jamii ya vijana, unaona, katika nyanja zote za maisha.
Mhm. Naam.
Yani hapo nazungumzia nyanja za kielimu, nyanja za uchumi, nyanja za kiafya.
Mhm.
Zipo yani taasisi za vijana ama mipango ya vijana inayoshughulikia matatizo ya watoto wadogo. Unaona, labda mayatima na nini. Vijana wamekuja pamoja, wameungana kwa ajili ya kufanya nini? Kuwasaidia watoto wadogo.
Naam.
Na zipo taasisi za vijana ambapo vijana wamekuja pamoja kuangalia jinsi gani tunaweza kufanya mji wetu ama kijiji chetu kiwe bora katika mambo ya usafi ama mambo ya uchumi, kilimo na mambo mengine.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo haya malengo tofauti tofauti yote yanarudi katika sehemu moja ambapo ndo lengo kubwa hasa ni kuiboresha jamii ya vijana,
Okay. Yaani kwa hivyo tukiangalia jamii ni kwamba ni ya vijana peke yake ama jamii kwa ujumla?
jamii kwa ujumla.
Okay.
Lakini ni kwamba hawa vijana waliokuja pamoja lengo lao hawajaangalia tu jamii nyingine iliyopo kando, wameanza kujiangalia hao kama hao.
Wao wenyewe.
Naam.
Kwa hivyo hawa nini, jamii ya vijana inapokuwa bora, basi jamii nzima ile nyingine pia karibu inaboreka.
Okay.
Naam.
Okay. Na ni jambo muhimu sana hususan kwa vijana kama ulivyosema ni nguvu ya jamii.
Naam.
Na ni kweli wakiboreka wao basi.
Basi jamii inaboreka.
Naam. Sasa katika suala hili lazima kuwe kama tulivyoanza kwamba watu ni tofauti na mipango pia ni tofauti.
Kweli.
Sasa kuna changamoto zipi ambazo wanazikumba vijana katika masuala yao na mipango yao?
Katika taasisi ya mipango yao, kweli.
Naam. Naam.
Hapa ndipo panapoingilia tatizo kubwa katika, yani ni mambo gani ambayo yanakuwa ni changamoto kubwa kwa hizi taasisi, mpaka taasisi nyingi zingine hufa kabisa.
Hufa. Haziendelei.
Umeona? Yani kwamba ushaanzisha taasisi ile ama mpango wa vijana, alafu baada ya mwaka mmoja, baada ya miezi kiasi kidogo, naam.
Tuweke miezi. Mwaka kwa wengi ni muda mrefu sana.
Umeona? Na jambo kubwa hasa ambalo huwakumba ni ukosefu wa miundo misingi. Yani nyinyi kama taasisi, kama vijana mliokuja pamoja, hamna mwelekeo wa utendaji. Umeona? Sasa hivi dadangu, kama ushakaa na ushapanga kwamba mimi nitafanya jambo fulani asubuhi, ikifika mchana niwe nishamaliza hili nifanye jambo lingine, ikifika wakati fulani nishamaliza hili nifanye jambo jingine, yaani ushajipangilia. Yaani kwamba wewe utakuwa akili yako ifanya nini, iko na mwelekeo, nafanya hili, nikishamaliza hili nifanye jingine, lakini taasisi hizi za vijana, wewe huja tu pamoja kwamba bwana kuna tatizo fulani, tuje pamoja tuungane tulitatue.
Naam. Tulitatue.
Lakini ile miundo misingi, mikakati ya kwamba tutatatua vipi ile tatizo, hamna. Kwa hivyo mnakuja pamoja, ile pressure ile, mkishaanza mko pamoja inakuwa ni jambo zuri. Baada ya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, hamjui mwanza mambo mengine yanaanza kuja.
Kwa shaghala baghala kila kitu kinaingia kinatoka, wewe unafanya tu.
Ehe. Umeona? Kwa hivyo mnakosa ule mwelekeo baadaye kwamba hakuna mwelekeo, kila mtu yafanya nini?
Anafanya mambo yake kivyake.
Yatoka pole pole mpaka taasisi inakufa ama mpangilio ule unakufa.
Kwa hivyo hapo tu, yani kwa ufupi tunaweza sema kwamba hakuna uongozi wa maana kwa vijana hususan katika hizi taasisi.
Naam. Hilo ni jambo moja. Umeona? Hilo ni jambo moja. Jambo la pili ni kwamba kuna kupuuziwa kukubwa sana na sekta nyingi za serikali na pia yani mashirika ya kuendeleza uchumi ama kuendeleza manufaa kwa vijana. Yani ile kwamba taasisi ishajiunda, unaona, ama mpango wa vijana vijana wamekuja pamoja, halafu wanajaribu kutafuta ni njia gani ambazo tutashirikiana na serikali ama sekta fulani ya serikali ama sekta fulani isiyokuwa ya serikali ili tuweze kutatua hili tatizo.
Kuja pamoja. Naam.
Wanapuuziwa, yani wanapeleka miradi yao katika sehemu tofauti tofauti, wanapuuziwa. Ima wanapata nini jawabu, muda ushakwenda sana mpaka ile taasisi ishakufa. Umeona?
Yani kama vile wanavyosema hususan katika wakati wetu wa sasa kwamba kama hauna experience ama kama hauna tajriba na jambo hilo, atapatiwa mtu mwenye tajriba zaidi.
Naam. Ni kweli.
Lakini utapataje tajriba kama hutapatiwa nafasi ama fursa ya kuweza kufanya swala kama hilo ama kufanya kazi na serikali, ambalo ni kweli vijana wengi tuambiane ukweli, hususan katika kazi unapata kazi umeandikiwa lazima uwe na experience ya miaka miwili. Miaka miwili umetoka shule mwaka jana, inakuwaje?
Naam, kweli inakuwa ni tatizo kubwa. Kwa hivyo hapa ndio suala la kwamba tunapuuziwa linaingilia.
Naam.
Ile hamna taasisi ama hamna yani shirika lisilokuwa la serikali ama hata shirika la serikali lenye kutilia maanani naam, mambo ya vijana.
Sana mambo ya vijana.
Umeona?
Okay.
Tatu, hizi taasisi zenyewe za vijana ama hawa vijana wanaokuja pamoja wako na fikra dhaifu sana katika yani masala ya kujiendeleza kifedha. Umeona? Sisi tunkuja pamoja, wakati ule mtakapokuja tu pamoja hivi kama mpango wa vijana, mtahitajia hela. Yani hamna chochote kile ambacho mtakifanya bila kuwa na hela ya kufanya nini?
Ya kujiendeleza.
Ya kujiendeleza. Yani msisubirie tu nini wadhamini kwamba wapatie hela, watumanie hela. Yani kabla mpate wadhamini wa kupatia hela, lazima nyinyi wenyewe mko na fikra gani za kujiendeleza kifedha.
Naam.
Hata mkitaka nini udhamini wowote katika programu za kwenu, lakini lazima nyinyi wenyewe mko na fikra ambayo imejitosheleza ya kujiendeleza kifedha. Hata msipopata wadhamini, hamuhitaji.
Yaani mnaweza jisimamia nyinyi wenyewe.
Na.
Na ni jambo la ukweli sana hilo ambalo umegusia Bwana Charo.
Na.
Maanake vijana wengi sijui hili swala limetokea wapi. Okay, sawa lipo. Ni kweli lipo.
Na.
Na kwamba vijana wakifikiria tu, wakianza kufikiria tunataka kuanzisha mradi, tunataka kuanzisha initiative ama mipango yetu sisi tuweze kujiendeleza. Jambo la kwanza katika jinsi ya kutafuta pesa, wadhamini.
Wadhamini.
Wadhamini. Sasa mtu aketi andike proposal zake pale, azitume sehemu tofauti tofauti, alafu ile kwamba sijapata pesa, serikali haijatuangalia, haituangalii sisi vijana.
Bado.
Wakati huo unajiuliza, je, wewe kama kijana ama nyinyi kama kikundi mmefanya nini ili muweze kupata pesa?
Naam.
Jambo muhimu sana hilo ambalo vijana wengi wanalipuuzilia sana, na si yani, ni jambo ambalo nimeona linaathiri
Linaathiri sana katika utendaji kazi wa hizi taasisi za vijana.
sana.
Umeona? Vile vile kuna uzembe katika hizi taasisi za vijana.
Nimeona pia wewe, nimeona.
Yaani nyinyi kama vijana mnasubiria tu vitu vije kiholela holela, yani kwamba mtaletewa tu vitu vifanyike. Ile kuharakika nini hapana. Kwamba vijana wamekaa, mimi nitachukua jukumu fulani, nifanye hivi, nifanye hivi. Watu wamekaa tu kwamba taasisi ipo basi. Yaani wewe ndo mkurugenzi mkuu, mkaa tu pale kwenye kiti bwana, usubirie vitu vifanyike nini bila wewe kuharakika.
Aya, wewe unataka tupige simu, oya, ninataka makaratasi fulani fulani yafike kwenye meza yangu, yale tu tayari
Ehe. Waona bwana. Kwa hivyo ni swala pia la uzembe limeingilia sana katika kuanguka ama kutofaulu kwa mipango mingi ya vijana.
sana. Yaani ile kwamba kijana anataka kuwa kiongozi,
Naam.
Na uongozi wake yeye ni kuketi kwenye kiti na kuna hili swala pia, sijui kama unaweza kubaliana nami katika hili swala la kuwa vijana wengi hususan katika wakati wetu wa sasa wanataka kazi za maofisini.
Ndio hivyo.
Wanataka kazi za maofisini. Sasa kama vile ulivyosema ni mkurugenzi mkuu bas.
Mkuu akae tu.
Lakini ile kazi ya kwamba atoke yeye, mfano kama ni jambo la shamba aende akalime yeye, ama kama ni jambo la kuenda kuokota takataka aende akaokote yeye,
Akafanya yeye.
hakuna.
Swala hilo limeathiri pia, ni kweli lipo. Kuna vijana wengi wanachofikiria tu kwamba yeye anataka akae ofisini tu, umeona. Na swala hili huja kwa ukosefu wa mfumo mzuri wa elimu. Yaani hili swala huanzia shuleni. Yaani shuleni pale mtu anaambiwa wewe ukiwa na ofisi ya kwako bwana, kwa hivyo linaingia akilini.
Hususan watu wa, si, jambo kweli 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 kweli, mwalimu anamwambia mwanafunzi, wewe ukiwa na ofisi ya kwako utaletewa kila kitu.
Sasa ukiwa na ofisi ya kwako kila kitu, utaletwa chai, sijui maji, kuna watu wanafanya kazi kule, wewe unkaa tu. Sasa hapo kunaingilia swala la uzembe, kwa sababu yeye wakati akishapata ile sehemu ya kwamba yeye ndo ako na ofisi sasa, basi yuakaa, yasubiria watu wafanye, wakimbie huku na kule, na yeye aletewe.
Naam, jambo ambalo lifai.
Umeona?
Na mpenzi mtazamaji, tupate tena mapumziko mafupi, usiende mbali.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Mwanga wa Leo, na leo tunazungumzia kuhusu mipango na taasisi za vijana, na tumeanza kwa kuweza kuongea kuhusu masuala tofauti tofauti ya mambo gani ambayo yanaathiri vijana, changamoto gani zinaathiri vijana na pia changamoto za taasisi zenyewe. Na moja kwa moja tungependa kuendelea. Karibu tena Bwana Charo, mgeni wetu wa leo.
Naam.
Naam, na katika umuhimu, je, yani hizi changamoto zote ambazo vijana wanapitia na sisi kama vijana tunapitia, je, ni kwa nini tunafaa tuweze kuvuka vikwazo hivi? Kwa nini tunafaa tuweze kuweza kukabiliana nazo ili tusonge mbele? Umuhimu wake ama umuhimu wa hizi taasisi kwetu sisi vijana na jamii ni nini?
Tukiangalia umuhimu wa hizi taasisi kama tulivyozungumzia swala la changamoto zile, na tukaona kwamba vijana wamekosa kutambua majukumu yao
Naam.
na vile vile umuhimu wao katika jamii.
Naam.
Kwa hivyo hizi taasisi za vijana, umuhimu wake ni kwamba ndo chanzo cha maendeleo ya jamii, ndo chanzo hasa cha nini, cha maendeleo ya hizi jamii. Yani kama kutakuwepo na miungano ama mipango ya vijana katika kila sehemu ama kila sekta ya maisha ya hizi jamii, basi inamaanisha matatizo mengi sana ambayo yanakumba ile jamii yatakuwa yanatatuliwa na nini? Na hizi taasisi za vijana ama mipango ya vijana.
Vijana wenyewe. Naam. Mhm.
Tukiangalia sasa hivi zipo taasisi sijui ni ngapi ambazo ziko chini ya uongozi wa Muungano wa Afrika. Yaani African Union peke yake kuna taasisi za vijana takriban zile nazozijua mimi ni 4. Okay. Kuna African Corps iko pale, kuna African Youth Commission iko pale, kuna Pan African Youth Union iko pale, na sasa hivi kuna taasisi moja ya vijana mpya inaitwa African Union Students Council.
Mhm.
Umeona eh? Sasa katika hizi taasisi zote za vijana ziko chini ya Muungano wa Afrika.
Mhm.
Umuhimu wake ni kwamba ndo asili ya maendeleo ya jamii. Kama hizi taasisi za vijana zitatumika vizuri kulingana na sekta ambazo zipo. Hino ya African Union Students Council inashughulikia wanafunzi wote Afrika, yaani kutoka wale wanafunzi ambao wako chekechea mpaka vyuo vikuu.
Mhm. Wachekechea. Okay.
Umeona? Yaani hawa wote wamekuja pamoja ili kuweza kufanya kutatua matatizo ya nini yanayopatikana katika misimo ya elimu.
Yeah. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kama hii taasisi itatumika vizuri, basi hakutakuwepo na matatizo ya elimu Afrika.
Okay.
Umeona? African Union Corps ni taasisi moja ambayo imeundwa kwa ajili ya kushughulikia hasa uongozi wa Afrika. Yaani ni kama kujenga serikali mpya ya Afrika, yani ya vijana.
Na ya vijana lakini sasa. Mhm.
Kwa hivyo ni viongozi wapya chini ya uongozi wa African Union.
Mm. Okay.
Kumaanisha masala yanayopatikana sasa hivi ya uongozi wa Afrika, yani ule ukosefu wa miundo misingi katika uongozi wa Afrika, kama hii taasisi ya vijana ama mpango huu wa vijana utakuzwa vizuri, ile tatizo halitakuwepo tena. Umeona? Vile vile na Pan African Union, Youth Union na taasisi tu nyingi za vijana.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hizi taasisi zikatumika vizuri, zinakuwa ndio chanzo cha maendeleo ya jamii.
Mhm.
Yaani huu ndio umuhimu wake mkubwa.
Kwamba ile na yani number one jamii, maendeleo ya jamii.
Yaani jambo ni jamii. Ni jamii.
Okay, ya vijana wenyewe na jamii pamoja.
Vijana wenyewe na jamii kwa ujumla.
Mhm. Sasa kama ulivyoweza anza kutueleza vizuri ya kwamba kuhusu taasisi tofauti tofauti ambazo zipo Afrika zikiwepo chini ya muungano wa Afrika.
Naam. Ya wa Afrika.
Je, hii Afrika yenyewe kando na ule muungano wa Afrika, nchi zenyewe tofauti tofauti, je, kuna mifumo gani ya usimamizi hususan kwa masuala ya vijana na mipango yao?
Naam. Naam.
Je, kuna mifumo gani hapa katika Afrika na masuala haya?
Katika usimamizi na uongozi wa nchi ama hizi taasisi za vijana, mipango ya vijana, zipo, yani, ipo mifumo tofauti tofauti.
Mm.
Nitakuelezea mifumo ambayo inatumika sasa hivi na mifumo ambayo ipo lakini haijaanza kutumika ama haitumiki kabisa katika serikali zetu ama katika mipango ambayo vijana wamekuja nayo.
Mhm. Okay.
Tukianza na mifumo inayotumika ni mifumo mitatu. Mfumo wa kwanza ni mfumo wa kidemokrasia ambao watu wengi wanaofahamu. Huu ndio mfumo ambao unajulikana na watu wengi.
Kweli.
Na mfumo wa kidemokrasia sasa hivi umeingia pia, yani mambo mengi ambayo yalikuwepo mwanzoni wa demokrasia ilipoanza Uyunani kule, lakini sasa hivi kumeingizwa mambo mengi ambayo yameharibu ule mfumo, unakuwa sasa ni mfumo haueleweki, si demokrasia tena.
Yani si demokrasia tena. Mhm.
Unaona? Na upo mfumo wa kimamlaka. Mfumo wa kimamlaka ambao ndio watu wengi huita dictatorship.
Mhm.
Mfumo huu ni kwamba mimi bwana, mimi ndio mkurugenzi mkuu, kwa hivyo nikikohoa
Na nyinyi mkohoe nyote pia.
kila mtu akimbie.
Aya,
Unaona bwana, yani mimi natumia nguvu za cheo nilicho nacho ama nguvu za ofisi nilio nayo, kwa bwana mimi ndo mwalimu mkuu, kwa hivyo walimu wote wafanye kazi kama punda wakati mimi nimeketi.
mketi na uangalia tu.
Umeona? Sasa huu pia ni mfumo ambao upo unatumika nini nchi za Afrika, wala hatutazitaja ni nchi gani.
Na tutazitaja, yani tutasema tu upo, yani upo tu.
Umeona? Haya, upo mfumo mwingine ambao ni mfumo wa mikakati.
Okay.
Okay. Na huu mfumo huu kwa Kiingereza tunaita strategic management, ambao ni mfumo umetumika na baadhi ya nchi, si zote, lakini baadhi ya nchi.
Mhm. Okay. Mhm.
Nchi zingine zimetumia mfumo huu kwa ujumla, na nchi zingine zinatumia mfumo huu wa mikakati pamoja na mfumo wa kidemokrasia.
Mhm.
Yaani kwamba wanachanganya mifumo miwili pamoja. Na huu ni mmoja kati ya mifumo bora ambao yani mfumo huu ukitumika basi ile nchi itajielewa kwamba iko na miundo misingi gani, yani wako na mipangilio ya kwamba mtu fulani ama sekta fulani inashughulikia jambo fulani.
Mhm.
Unaona, na sekta fulani inashughulikia jambo fulani, wala hakutakuweko na mgongano wa nini, wa utendaji kazi. Hii ndio mifumo mitatu inayotumika Afrika. Upo mfumo mwingine ambao ni wa kutoa mfano. Okay? Yani exemplary setting management, ambapo hapa ni nidhamu ambayo kwamba mimi kama kiongozi ninaanza mimi kufanya jambo ili watu wengine waone, wale walioko nyuma yangu wanifuate.
Mhm. Mhm.
Unaona? Yani mimi kama msimamizi mkuu, mimi kama maneja mkuu, ninaanza mimi kufanya lile jambo hasa.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Ninaonyesha mfano watu wengine wanifuate.
Okay, kama yani kwa mfano kama vile ambavyo ulikuwa umesema kiongozi anakohoa, basi wale walio nyuma wakohoe nao pia vile vile kiongozi alivyokohoa.
Wale wengine wakohoe. Naam.
Okay.
Sasa hapa badala ya kutumia mamlaka ya kwamba we bwana, kwamba we ndo kiongozi mkuu, kwa hivyo unachokisema lazima mtu mwingine asikipinge. Yale ni mamlaka.
Mhm. Naam.
Lakini katika hapa kupeana mfano ama kutoa mfano ni kwamba wewe kama kiongozi usiambie mtu bwana enda uingie kwenye maji uogelee na hujui kimo cha bahari ni kiasi gani.
Mm. Naam.
Anza wewe kuingia kwenye maji ndo wale wengine wafuate. Sasa hapo unaonyesha mfano na wale wanafuata.
Kwa hivyo hapo tofauti ya hapo na mamlaka ni kama vile yani ameingia, ehe.
Mamlaka ni nguvu.
Okay.
Okay, watumia nguvu bwana kwamba mimi bwana usipofanya nakufuta kazi.
Sawa sawa. Lazima ufanye, lazima.
Lakini katika kuonyesha mfano ni kwamba kuna upole.
Mhm.
Yaani kila mtu yamheshimu mwingine kwa daraja alipo.
Naelewa. Naam.
Umeona? Huu ni mfumo pia mmoja. Hautumiki sasa hivi Afrika. Nchi nyingi za Afrika hazitumii. Labda utapata kiongozi mmoja, wale wengine wote hawatumii.
Mhm.
Umeona?
Okay.
Upo mfumo mwingine wa matokeo, yani result based. Ni bwana naangalia, nachokiangalia ni kwamba bora tu kuwe na nini, na matokeo. Yani wewe huna chochote kile unachokiangalia isipokuwa tu matokeo. Yani ila mradi kuna matokeo yametokea, basi wewe ni unaonekana wewe ni kiongozi bora. Umeona? Kwa hivyo tuseme
Na matokeo, yani matokeo mazuri ama mabaya ama yoyote matokeo.
yani matokeo tu, awe ni mazuri awe si mazuri, yani wewe unachozingatia ni kwamba kuwepo na nini, na matokeo, kwa sababu ipo mifumo ambapo unaangalia nyinyi kama vijana mmekuja pamoja, kwa mfano baada ya mwaka mmoja mumetekeleza nini?
Naam.
Okay. Mumepata kitu gani? Yani ni nini kile mlichotimiza kwa muda huu wa mwaka mmoja?
Mhm.
Kwa hivyo mnaangalia yale matokeo yaliyopatikana katika kipindi kile. Na nikizungumzia hasa katika mpango huu wa vijana niliozungumzia tu, nilioutaja kabla ya muda kidogo, African Union Students Council, yani muungano wa wanafunzi nchi ya Afrika.
Mm. Mhm. Wa wanafunzi. Mhm.
Mimi kama ni mmoja kati ya wakurugenzi ambao
Mashaallah.
mimi niko katika nchi za Afrika Kaskazini.
Mashaallah.
Unaona? Kwa hivyo niko na nchi 7 ambazo ziko chini yangu. Lakini katika hizi nchi 7 swali ni kwamba nimefanya nini kipindi changu ambapo nimekuwa mkurugenzi wa hizi nchi 7.
Naam.
Kwa hivyo naangalia tu matokeo ya nini nilichokifanya. Je, wanafunzi wameongezeka ama wanafunzi wamepata nishati gani? Yaani wameweza kujiendeleza kivipi kama wanafunzi?
Mhm.
Wametambulika vipi kama wanafunzi?
Mhm.
Wamepata yani haki zao ni gani ambazo wamekuwa wakinyimwa hawa wanafunzi, ambazo mimi nimefanya nini, nimefuatilia ili hizi haki wakazipatiwa.
Mm.
Umeona? Kwa hivyo hapo unakuwa unaangalia tu matokeo. Umeona?
Okay.
Sasa hiyo ni sehemu moja ambapo sasa hivi tukiangalia mifumo mingi, yani mipango mingi ya vijana hawana, yani wanaangalia tu matokeo.
Kweli.
Upo mfumo mwingine ambao hatutumii sasa hivi, ni collaborative management, yani ushirikiano.
Mm. Ah, hiyo ni ngumu.
Ushirikiano. Japo sasa hivi kuanzia kipindi cha mwaka jana mpaka mwaka huu,
Mhm.
katika hali ya nchi, tukizungumzia nchi za Afrika, kumekuwa na baadhi ya nchi zinazoshirikiana na nchi zingine kwa masala fulani peke yake. Umeona? Tukiangalia nchi ya Kenya labda na nchi ya Sudan, tumeshirikiana katika masala matatu muhimu sana.
Mhm. Mhm.
Swala la kwanza ni katika usalama.
Mhm.
Umeona?
Naam.
Swala la pili katika masala ya usafiri, na swala lingine ni katika biashara.
Mhm. Mhm.
Yani haya maswala matatu hizi nchi mbili zimeshirikiana sana, yani katika sehemu ambayo tukiangalia miaka 10 inayokuja, hizi nchi mbili zikiendelea vile zinavyoendelea sasa hivi, kutakuwa na matokeo makubwa sana katika
Mazuri tena.
maendeleo ya kibiashara. Yani Wakenya wengi sasa hivi wamekuja Sudani kwa ajili ya biashara.
Naam.
Wasudani wengi wamekwenda Kenya kwa ajili ya biashara.
Naam.
Unaona, usafiri baina hizi nchi mbili umekuwa wepesi sasa hivi.
Imekuwa rahisi zaidi. Lakini sasa tukiangalia katika masuala ya vijana ambapo inakuwa yani hii mifumo yote kama tulivyosema hapo ni mifumo zaidi ya mitano ambayo umeweza kuitaja.
Naam. Naam.
Sasa nguvu zipo, sio? Nguvu zipo, sisi ni vijana tunazo nguvu na lakini inakuwa hii mifumo yote ambayo ipo, na kama ulivyosema, mtu unaweza changanya mifumo miwili tofauti.
Ni kweli.
Kama utachukua ile ya demokrasia na ile ya mikakati, hapo tunaweza songa mbele vizuri sana vijana.
Mkakati, naam. Ni kweli.
Lakini sasa kwa nini inakuwa kwamba tunazorota? Kwa nini inakuwa kwamba hatusongi mbele kama vijana?
Naam, kuzorota kwa hii mifumo ni kwamba kwanza hakuna ukweli ndani yake.
Kivipi hakuna ukweli ndani yake?
Ukweli ni kwamba mimi nimeona sehemu fulani niko na manufaa ndani yake. Kwa hivyo ninajifanya nini? Najifanya naleta mfumo wa kushirikiana baina yangu na yule mwingine ili mimi ninufaike na yule mtu mwingine hajui ama hatambui kwamba mimi niko na target gani katika ushirikiano ule.
Okay.
Yaani kwamba mimi nishaona bwana pale kuna nafasi fulani ambayo mimi siwezi ipata mpaka nifanye nini? Nishirikiane na huyu bwana.
Na yule mwenzangu.
Umeona? Kwa hivyo mpango mmoja unashirikiana na mpango mwingine katika mfumo wa ushirikiano, lakini huu mmoja hana ukweli wa kwamba tufikie lengo fulani.
Naam. Mhm.
Umeona? Yeye anakwenda
Yaani hakumwambia mwenzake kwa wazi kwamba
sasa ule ukweli haupo na huo uwazi pia haupo.
Mhm.
Kwa hivyo hao mambo mawili yanakuwa yanatuzorotesha nyuma. Ya kwa mimi bwana, mimi nitajikaza kufanya nini kufikia lile lengo, lakini mwenzangu hapa yeye hata hashughuliki, yani kwa sababu yeye lengo la kwako si lile, lengo la kwake si lile.
Okay. Hata labda hajui pia. Eh, okay.
Kwa hivyo huu ukweli katika utendaji haupo.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Uwazi katika utendaji haupo.
Mhm.
Umeona? Hayo ni masuala mawili ambayo yanatatiza sana na yanatuvuta nyuma. Kujukumika pia hakupo. Sisi kama vijana hutaki kuchukua majukumu ya kwamba wewe ni kijana uchukue majukumu ya kile unachokifanya na matokeo yake yatakuwa vipi. Hutaki kujukumika. Kwa hivyo sasa mtaendelea vipi?
Kweli.
Hamwezi endelea. Umeona? Kwa hivyo mtaendelea kuzoroteka kuzoroteka mpaka mwisho. Na vile vile hakuna kushirikiana katika taasisi nyingi. Yaani kwa bwana taasisi fulani sisi hatutaki kwamba tuingiliane nao.
Kama mnashindana inakuwa ni kama mashindano.
Na nitakupatia mfano mzuri katika taasisi mbili ambazo zimegongana sana katika swala hilo.
Mhm.
Moja ni hiyo Pan African Youth Union na nyingine ni hiyo African Union Students Council.
Mhm.
Umeona?
Pan African ni akina nani?
Pan African ni ya vijana, zote ni za vijana.
Naam.
Unaona? Na zote ziko chini ya Muungano wa Afrika. Lakini vile vita vilivyokuwepo katika taasisi hizi mbili, kwa sababu hii taasisi moja African Union Students Council imelenga tu katika wanafunzi.
Naam.
Unaona bwana. Hii nyingine imebeba Afrika nzima na kila kitu ndani yake.
Afrika nzima na kila mtu.
Sasa hawa Pan African Youth Union walitaka hii taasisi nyingine ya vijana ama mpango mwingine wa vijana uingie chini yao ndio uende African Union. Unaona bwana. Sasa pale ukawa na mvutano wa nini wa ushirikiano. Na mambo mengi yamefanyika ambayo hatuwezi yafafanua yote, lakini huu ni mfano bora kwamba ule ushirikiano baina ya taasisi moja na nyingine pia haupatikani.
Kwa zaidi. Ni kweli. Kwanza kwa vijana inakuwa ngumu sana.
Isipokuwa labda mimi niko na manufaa fulani nataka ninufaike kwako, na sitakwambia kwa wazi kwamba bwana mimi nataka kitu fulani kutoka kwako, kwa hivyo tushirikiane.
Na swali litakuwa na mimi nafaidi nini kutoka kwako?
Ndio hivyo.
Okay, sasa yani licha ya mambo yote haya ambayo ni kweli mambo ambayo umeyataja hususan katika kutokushirikiana, kutokuaminiana, kutokuwa na uwazi.
Naam. Na uwazi.
Vijana sisi wenyewe bado ndo tunaangalia na ama tunapata tajriba, tunapata experience ya mambo tofauti tofauti. Na mtu ukishaharibu uaminifu wa mtu na hivyo ndio kabisa yani inaisha.
Ndio kabisa yani.
Vijana sisi bado tunakuwa na masuala haya. Sasa katika usimamizi wa Afrika vile vile, na masuala ya motisha, masuala ya mtazamo tofauti tofauti, ya ushawishi, ya msukumo kwa vijana.
Naam.
Yani wewe ukiangalia ni jambo ambalo lipo ama limekosekana?
Kwa ujumla nitasema ni swala ambalo halipo.
Halipo. Kwa nini lisikuwepo?
Nilipozungumzia kwamba kuna kupuuziwa kwa hizi taasisi za vijana ama mipango ya vijana, hapo tunazungumzia swala la motisha. Umeona ya kwamba sekta fulani haiwapatii vijana yani motisha wanaohitajia ili kuweza nini kujiendeleza katika swala lao ama katika malengo yao. Umeona? Kwa hivyo mnahitajia mtu fulani labda ima ni mfanyabiashara mkubwa ili aje awasaidie katika kujenga ile fikra ya kwenu, na huyu hamumpati, mnamwandikia mara nyingi, njoo utushauri, tunakuhitajia, wala haji.
Na wengi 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 viongozi hawa, naam.
Motisha hawapatikani.
Na kusema la kweli hilo ni jambo ambalo linahitajika kwa vijana. Sisi ni vijana, wengine bado ndio tunajaribu kutafuta hekima ya maisha.
Ndio hivyo
Kwa hivyo tusipopata hekima ya watu wakubwa tunakosa mwelekeo.
mwelekeo.
Naam. Mpenzi mtazamaji, tumefikia kikomo ama mwisho wa kipindi chetu cha leo, na kwa kweli mambo ya vijana bado ni mapana, bado ni marefu, na tuungane tena kesho, no, wiki ijayo Jumapili inshallah, tuendelee kuhusiana na kujadiliana masuala yanayoathiri Afrika. Naitwa Naila Khamis, shukran.